Naam, asante kwa kuendelea kuwa nasi na nakusihi uendelee kuwa nasi mpaka mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani, nami Captain Michael Maluwe, na nashukuru pia Maje Wai kwa kuendelea kuwa katika Mshike Mshike Viwanjani. Na tunaanza habari zetu za kimichezo kuelekea katika mchezo wa kirafiki wa kimataifa kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya timu ya taifa ya Malawi, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam Oktoba 7 mwaka huu. Kocha mkuu wa Taifa Stars anaamini timu yake itafanya vizuri katika mchezo huo.
Tumia michezo ya kirafiki kutengeneza kikosi imara kitakachotumika kwenye michezo ya kufuzu AFCON hapo mwakani. Mayanga ameendelea kusema kuwa michezo ya kirafiki anayoipata inampa fursa ya kutumia wachezaji wengi zaidi, ikiwa ni malengo aliyojipangia.
Lengo letu kubwa ni kujaribu kuona wigo mpana wa timu. Kwa maana kwamba tuwe na idadi ya wachezaji wa kutosha kiasi kwamba muda aina fulani ya wachezaji tukiwa tunawahitaji tusipate tabu ya kuwatafuta. Kwa hiyo uingizaji na utoaji wa wachezaji, lengo kuu ni kujaribu kupata idadi kubwa ya wachezaji ambao wataweza kuitumikia timu ya taifa kwenye kiwango kizuri zaidi, lakini wakati huo huo kuweza kupata timu ya taifa ambayo itacheza kwa ushindani zaidi katika mashindano ya kimataifa.
Akizungumza kwa niaba ya wenzake, nahodha wa kikosi cha Taifa Stars Mbwana Samatta na mchezaji anayekipiga Difaa El Jadida ya Morocco Simon Msuva wamesema watajitahidi kushinda mchezo wa Jumamosi ili kuwapa furaha wa Tanzania.
Mimi niwahakikishie kwamba Watanzania wote tutapambana kwa ajili yao. Wao ni kama mashabiki ambao wanatupa support sisi. Wana haki ya kukata tamaa, wana haki ya kutusema, wana haki zote za kutufanya sisi tuweze kuendelea mbele. Kwa hiyo sisi kama wanajeshi ambao tuko vitani tunaendelea kupambana, na nafikiri shirikisho kama wazazi wetu wanaliona hilo swala na wao wanajaribu katika njia zingine kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata furaha ambayo muda mrefu wameingojea.
Unajua katika mpira kila kitu kinawezekanika. Ushirikiano wangu mimi na wenzangu ndio umenifanya siku ile nimeweza kufunga. Kwa hiyo hata mechi inayokuja ushirikiano wetu tutakaofanya na mwalimu atakaoelekeza, sisi tutazingatia kama wachezaji, mwalimu anataka nini, tuweze kuwafanyia kazi katika mazoezi hata katika mechi pia. Kwa hiyo chochote kinawezekana kutoka kwetu na mchezaji yoyote anaweza kafunga, lakini hata mimi pia nahitaji kufunga kama nilivyofunga mechi iliyopita.
Taifa Stars inaingia kwenye mchezo huo wa Jumamosi ikiwa na kumbukumbu ya kushinda goli 2-0 kwenye mchezo wa kirafiki uliopita waliocheza dhidi ya Botswana katika uwanja wa Uhuru.
Naam, hiyo ni taarifa kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars. Klabu ya Simba imefanikiwa kupata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Dodoma FC kwenye mchezo wa kirafiki uliochezwa katika dimba la uwanja wa Jamhuri mjini Dodoma. Mchezo huo ambao ulikuwa wa kuvutia kwa timu zote mbili zikishambuliana kwa zamu, kila mmoja akicheza kwa tahadhari kutokuruhusu goli hadi kipindi cha kwanza kinamalizika. Kuna timu iliona lango la mwenzake. Kipindi cha pili kilianza kwa kasi kwa timu zote mbili zikijaribu kufika kwenye lango la mwenzake, lakini bahati ilikuwa kwa upande wa Simba baada ya Jonas Mkude kumpatia pasi Saidi Ndemla alipiga shuti kali lililomshinda kipa wa Dodoma Jackson Chove.
Said Ndemla. Oh! Nilisema kipindi cha mwanzo pale Said Hamis miguu yake haifanani na nguvu ya bunduki anazoachia makombora yale. Amejaribu kuangalia tu goalkeeper pale alipo. Goalkeeper akauona mpira vizuri kabisa Jackson Chove, lakini maarifa yake yakapishana na maarifa ya mpira uliopigwa na Said Hamis Ndemla. Dodoma bila Simba moja.
Baada ya mchezo huo, manahodha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo jinsi ulivyokuwa, kila mmoja akikubali kiwango cha timu ya mwenzake.
Tumecheza vizuri, wao katika kujiandaa katika ligi kuu na sisi tupo katika kujiandaa katika ligi daraja la kwanza. Lakini mistake imefanyika, wenzetu wamepata nafasi, wametumia, basi tunawapongeza kwa hilo.
Dodoma ni timu nzuri, sio timu mbaya, wamejiandaa vizuri, wamecheza vizuri, wamejaribu kutafuta baadhi ya nafasi, wamepata nyingine, wameshindwa kuzitumia, lakini tunachomshukuru Mungu tumeweza kupata nafasi na tumeweza kuitumia.
Naam, tukiachana na habari hizo za Simba, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania anayechezea klabu ya Baroka FC ya Afrika ya Kusini, Abdi Banda ameomba Watanzania kuwekeza kwenye ligi kuu hapa nchini Ili ligi hiyo iweze kuwa na mvuto ambapo itakuwa na chachu ya wachezaji kupata maslahi mazuri. Kauli hiyo ya Abdi Banda ameitoa mapema hii leo alipofanya mahojiano na Mshike Mshike Viwanjani.
South Africa ligi yao ni bora kwa sababu wamefanya kuiboresha wao wenyewe. Kuanzia hata kwenye viwanja, kuanzia hata jinsi gani ya kuitangaza ligi yao. Tofauti na Tanzania. Kikubwa ni sisi ni kuamua kwamba labda watu waamue kwamba tunaanza kufanya kitu fulani, tusianze kugeuka hasara. Sasa kitu ambacho sisi tunaogopa labda ni hasara, au labda sisi tunaogopa kwamba tukifanya kitu hichi inakuwa ni tofauti. Kwanza tuanze kuboresha viwanja vya ligi yetu. Tukishaanza kuboresha viwanja, maana tutapata timu ya taifa nzuri na wachezaji wazuri kama South Africa. Na inakuwa ni rahisi hata ligi yetu si kuionyesha, inakuwa inavutia hata wageni kuja kucheza ligi yetu. Na cha tatu ni kuboresha maslahi ya wachezaji. Sababu inakuwa maslahi yako juu ya wachezaji, sioni kwamba Abdi leo unaweza kusema labda ngoja nikacheze South Africa. Labda uamue tu kwenda kucheza kule South Africa kwa sababu tu labda nataka nikacheze nje ya nchi, lakini sio kwa maslahi. Na ukiangalia kama si vijana wengi ambao tunacheza ligi ya Tanzania, tunaamua kwenda nje ya nchi kutokana na maslahi. Kama mpira wetu sio Tanzania ni bado sana kabisa hata kwenye maslahi. Tunaona aibu hata kumwambia mtu labda nilikuwa natoka huko, nilikuwa nacheza Simba, nilikuwa nafanya kitu hichi. Tuanze kuboresha, afu tuanze kuwaheshimu wachezaji. Nimejifunza vitu vingi. Japokuwa mimi mwenyewe nilijiandaa kwenda kucheza nje, lakini nimejifunza vitu vingi. Sababu tuna kule wenzetu mpira wameurahisisha kwa kweli. Yaani pia wamefanya ni rahisi sana. Unajua mimi leo hii Banda acheza ligi ya South Africa, kitu unajua kama acheza ligi, yani kama nilikuwa nimeshacheza ligi hata miaka mitatu. Unakuwa ni upate zile stress. Unajua si mpira tumefanya kwenye magazeti au tumefanya kwenye media. Mimi nakwambia kitu cha ukweli.
Ili kujiweka katika nafasi nzuri ya kutimiza malengo ya kupanda ligi kuu msimu ujao, uongozi wa klabu ya Alliance ya Mwanza unatarajia kusuka upya kikosi chake kupitia katika kipindi cha dirisha dogo kwa kufanya usajili wa wachezaji wapya kupitia usajili unaotarajiwa kufanyika kwenye viwanja vya shule vya Alliance Oktoba 18 na 19. Innocent Aloisi ametuandalia taarifa hiyo.
Siku chache baada ya kikosi cha timu ya Alliance kinachoshiriki ligi daraja la kwanza kuichapa Dodoma FC bao 1-0 na kujiweka kwenye nafasi ya kwanza ya kundi C kwa kuwa na alama 7, harakati za klabu hiyo zinahamia kwenye kampeni maalum iliyopachikwa jina la Mwanza Kwanza.
Kwamba Alliance tunapenda timu mbili za Mwanza ndo zipande kwenda ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Mwanza kwa hadhi ilionayo ni kuwa na timu zisizopungua 5 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, ligi kubwa kabisa Tanzania. Hii sisi Alliance tunasema karibu Mwanza, tuachie pointi 3, rudi ulikotoka. Ndio kauli mbiu yetu.
Hii ni baada ya madai ya kuwepo kwa baadhi ya wadau wa soka wanaotumiwa na timu za mikoa mingine kufanya vitendo vya hujuma dhidi ya timu zao za ndani.
Sipendi kuwataja majina kwa sababu nawafahamu, ila waache. Tukianza hivyo sisi kama Mwanza, tukianza kuhujumiana kama vilabu vitatu, hatutaweza kufika. Lakini mwisho wa siku sisi tuna nafasi kubwa ya kupandisha timu mbili, tuna timu tatu. Kwa nini tusiweke umoja kwamba kila mtu anayefika hapa aache pointi 3?
Aidha, ili kufikia malengo ya kupanda ligi kuu msimu ujao, uongozi wa klabu ya Alliance unatarajia kufanya maboresho ya kikosi kwa kuitisha mchakato wa kupata vipaji stahili unatarajia kufanyika tarehe 18 na 19 mwezi huu.
Tunaita Alliance maboresho kwa hivi sasa, ambao tunataka wa vijana wenye uwezo wa kusakata kabumbu Tanzania nzima. Tunazungumzia vijana wenye umri chini ya miaka 20, nikiwa na maana miaka 19, miaka 18, mwisho 17. Wajitokeze kwa wingi katika Alliance maboresho. Maboresho kwa maana kwamba watakuja wachezaji ambao watakuja kuingia kwenye timu ya Alliance Football Club ambao tunatarajia kuanza maboresho hayo tarehe 18 na tarehe 19.
Lakini ili kuongeza hamasa kwa wachezaji wanaopenda kushiriki kwenye majaribio hayo, Jackson Mwafulango, msemaji wa klabu hiyo, akatangaza fursa kwa vijana watakaochaguliwa.
Kwa maana kwamba ukija Alliance Football Club tunaamini kama uongozi wa Alliance utaonekana na utapata wasaha wa kutumikia timu zetu zote tatu, timu zote mbili, inamaanisha kwamba Alliance Football Club na Nyamwaga Football Club ambao unaweza kupata nafasi ya kucheza huko.
Alliance Football Club inatarajia kushuka dimbani Jumamosi hii kwenye dimba la Nyamagana jijini Mwanza kuvaana na Biashara FC ya mjini Musoma, ambayo Jumatatu iliyopita ililazimisha sare ya bila kufungana dhidi ya wenyeji wao Pamba FC ya mjini hapa. Innocent Alois, Azam Sports.
Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Misri Hector Cuper ameita kikosi cha wachezaji 25 kwa ajili ya kujiandaa na mchezo mgumu dhidi ya Kongo utakaochezwa mwishoni mwa juma hili, huku macho ya mafarao yakiwa ni kushiriki kombe la dunia ambapo mara ya mwisho wameshiriki miaka 28 iliyopita. Taarifa zaidi na Nurdin Suleiman.
Misri itaikaribisha Kongo katika dimba la Borg El Arab mjini Alexandria, ikiwa ni siku ya Jumapili ya Oktoba 8 kwenye mchezo wa kundi E Kufuzu kushiriki kombe la dunia mwaka wa 2018. Lakini mechi nyingine katika kundi hilo itakuwa ni kati ya Uganda na Ghana ambao watacheza jijini Kampala katika uwanja wa Namboole. Itakuwa ni siku ya maamuzi kwa mafarao ambao mara ya mwisho kucheza kombe la dunia ilikuwa ni mwaka 1990, fainali zikiandaliwa nchini Italia. Ushindi au sare kwa Ghana the Black Stars mjini Kampala na Misri wakipata pointi huko mjini Alexandria, atakuwa amejiweka kwenye nafasi nzuri ya kufuzu kombe la dunia katika msimu ujao utakalofanyika huko nchini Urusi mwaka wa 2018. Misri mpaka sasa wanaongoza kundi E wakiwa wamejikusanyia jumla ya alama 9, mbili zaidi ya Uganda inayokamata nafasi ya pili ikifuatiwa na Ghana waliopo kwenye nafasi ya tatu kwa jumla pointi zao 5, huku Kongo wenyewe wanaburuza mkia wakiwa na pointi yao moja tu pekee. Kocha mwenye mbinu mu Argentina Hector Raul Cuper tarajia kufanya mabadiliko ya wachezaji watatu ambao ni majeruhi kutoka kwenye klabu ya Al Ahly wanaojulikana kama Abdullahi El Said, Hossam Ashur pamoja na Sud. Kimsingi Mohamed Abdul Menen amelazimisha wachezaji hao kutolewa. Kocha huyo wa zamani wa Inter Milan amemwita tena winga wa Al Ahly Mohamed Zakaria ambaye mara ya mwisho kuonekana kwenye kikosi cha Misri ni kwenye mechi dhidi ya Ghana iliyopiga mwezi Novemba mwaka jana, na pia nafasi ya kumwita kiungo wa Ismailia Mohamed Fati Smukha na mshambuliaji Hossam Hassan. Kikosi cha Misri kinafanya mazoezi mjini Alexandria na wachezaji wa Al Ahly walioongezwa wanataraji kujiunga ndani ya saa chache baada ya kuwasili kutokea Tunisia ambapo walikuwa wameenda kucheza nusu fainali ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Naam, taarifa ya Nurdin Suleiman inatupeleka mapumziko mafupi na tutarejea tu hivi punde, na kusiuendelee kuwa nasi. Kumbuka tu maji ya uhai ndio maji bora kabisa kwa afya yako. Tukielekea katika michezo ya baisikeli, mkufunzi wa kimataifa wa mchezo wa baisikeli kutoka chama cha baisikeli duniani Tyron Jonas ameingia nchini kutoa mafunzo kwa makocha ili kuinua vipaji vya wachezaji watakaoweza kuwakilisha Tanzania katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Allen Slivery inasomwa taarifa hiyo na Fatma Nyangasa.
Mafunzo haya ya ukocha wa mchezo wa baiskeli yanatajwa kuwa chachu ya kukuza mchezo huo unaonekana kusahaulika, ambapo chama cha baiskeli Tanzania CHABATA kwa kushirikiana na kamati ya Olimpiki Tanzania wanaona ipo haja ya kutolewa kwa mafunzo haya. Akizungumza mara baada ya kutoa mafunzo kwa makocha hao, mwakilishi mkufunzi kutoka nchini Afrika Kusini Tyron Jonas amesema kupitia mafunzo haya itawezesha kuongeza uwezo na ujuzi wa kufundisha mchezo wa baisikeli kwa makocha wa Tanzania.
The importance of
Kitu cha muhimu ni kuongeza upeo na ujuzi kwa makocha wa hapa Tanzania. Na kiukweli Tanzania itaendelea kwenye mchezo wa baiskeli ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla. Kunatakiwa kuwa na misingi ya kweli ya kufundisha makocha. Kwa makocha tulionao hapa watasaidia nchi kukua na kuendelea kwenye bara, watasaidia nchi kukua na kuendelea kwenye bara na dunia kwa ujumla. Masudi Lihenye, Azam Sports.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha baisikeli Tanzania CHABATA Jackson Mhagama amesema kozi hiyo ina manufaa makubwa kwa makocha na wachezaji wa baisikeli nchini na itasaidia kuongeza idadi ya makocha wanaotambulika na chama cha mchezo huo barani Afrika.
Hii kozi kwetu sisi watu wa baisikeli kwa kweli ni kitu muhimu sana. Ni muhimu sana kwa sababu hata uwe na vipaji vizuri kiasi gani, kama utakuwa huna maelekezo ya kimchezo au kiufundi na tactics, techniques, si rahisi hivyo vipaji kufanya kazi katika dunia sasa hivi. Kwa hiyo kwa kweli kwetu sisi ni faraja sana na ni muhimu sana kuipata.
Dege Masole ni mmoja wa makocha wa mchezo wa baisikeli kutoka mkoani Tanga. Anasema licha ya changamoto za kukosekana kwa vifaa vya mchezo huo, lakini mafunzo haya ni muhimu kwao kwani yataongeza ujuzi na uwezo katika ufundishaji.
Nategemea nitakapokuwa nimeondoka hapa nitakwenda kufanya kazi ya kufundisha, ikiwa ni kuibua vipaji vya vijana kwa upande wa baskeli katika mkoa wangu wa Tanga.
Lakini nategemea pia nitakumbana na changamoto mbalimbali katika kazi hii ya ukocha, kwa sababu naamini kabisa kwamba mchezo sasa hivi, michezo mingi sasa hivi haina ufadhili.
Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zimekuwa zikishiriki michuano ya baisikeli, ambapo sasa jitihada zinatakiwa kuongezwa na hatimaye kutoa fursa kwa wachezaji wenye vipaji kuliwakilisha taifa na hatimaye kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika michuano mbalimbali.
Mwisho wa Mshike Mshike Viwanjani usiku huu ulikuwa nami Captain Michael Maluwe kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike waliotuandalia na kutuletea hapa. Basi nami nakushukuru wewe ambaye uliweza kutufuatilia katika Mshike Mshike toka mwanzo mpaka tulipofikia mwisho, lakini pia niwashukuru Maji ya Uhai, maji bora kabisa kutoka Azam au Bakhresa kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa nikutakia tu usiku mwema na uangalizi mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika Azam 2, Azam Sports 2, Azam HD. Asante, ciao.